Ndugu wanahisa, mwaka wa fedha wa 2022 ulikuwa mwaka wa mwisho wa mkakati wetu wa miaka mitano 2018 mpaka 2022 uliopitishwa kwa mtazamo wa kuweka misingi imara ya ukuaji. Ninajivunia kuripoti kwamba tumeutekeleza mkakati huo kwa mafanikio na kupata matokeo ambayo sote tunaweza kushuhudia leo. Chini ya mkakati huu, benki ilitilia mkazo suala la ubunifu, kumjali mteja na mageuzi ya kidijitali ili kukidhi wigo mpana wa mahitaji ya wadau wetu. Mapato kwa hisa, earnings per share, yaliongezeka kwa asilimia 62 kutoka shilingi 102 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi 134 mwaka 2022. Hii inaashiria uimara wetu katika kutengeneza thamani endelevu na inaonyesha uwezo wa kipekee wa benki yetu kama kiongozi wa soko. Benki yetu inaitwa benki kiongozi katika soko.
Nachukua nafasi hii kuwatangaza board members wawili ambao wamefanikiwa kupita, kwamba kwanza ni Profesa Neema Mori, alafu wa pili ni Miranda Mpogolo. Naomba niwape nafasi waje washukuru wanahisa.
Wanahisa, habari ya mchana tena. Nachukua nafasi hii kwa unyenyekevu kwanza kumshukuru Mungu, maana ninaamini yeye ndio aliyenipa nafasi hii kwa kuwatumia ninyi. Pili, ninawashukuru sana kwa kuniamini tena na kunipa nafasi ya kurudi kutumika katika bodi yetu ya benki ya CRDB. Ninawaahidi nitatumika kwa bidii na uaminifu na furaha. Asanteni sana.
Nitaendelea kuchapa kazi, kutendea haki na ku contribute kwenye bodi ya CRDB. Mungu awabariki sana.